Majina naitwa Odembo Chieng Francis, mimi ni mkazi wa hapa Mwatate. Sisi tumepata hapa, tuko na talent, watoto wako na talent, both ladies and wa vijana na wasichana wako na talent, lakini wenye wanaweza shika mkono imekuwa ni changamoto. Mimi nilianzisha team hapa ya ladies team hapa Taita Taveta ili pia watoto wasaidike. Unapata changamoto imekuwa kwa wazazi, mambo ya school fee. Mambo ya school fee imewalemea, lakini tumepata talent, through talent pia watoto wanaweza soma. Kuna watoto nimepeleka pale secondary school na wanasoma through kwa sababu ya talent, na wanasoma hata watoi hata shilingi hata moja. Sasa changamoto yenye pia tumekuwa nayo, mimi kama coach, unapata facilities hatuna, hata mpira hatuna, hata jazi. Sasa mimi nilikuwa naomba tu serikali ya Taita Taveta kama wanaweza jitolea wakuja watusaidie. Watoto wana train pale Bura pale kiwanja ya reli pale, wana train kuanzia saa 10 mpaka saa 12. Sasa mi naomba tu wajitolee, watushike mkono, watusaidie na facilities, vitu kama balls, vitu kama cones na jazi pia, ndio ili pia tusaidie.
Ulianza lini training?
Tulianza last year.
Na tangu uanze,
Tulianza last year, bado tunaendelea na changamoto sahii tumeshika break kwa sababu balls tulikuwa na balls mbili, hizo balls zote karibu zimetoboka.
Kuna wakati serikali ya Samboja ilipeana mipira na jezi. Sijui kama nyinyi mlisaidiwa.
Tulisaidiwa, tulipata ball moja na hiyo ball tulicheza ikaisha, kwa sababu pale pia kiwanja ile kiwanja ni ya vumbi. Na tumetrain ilitusaidia, lakini tunataka balls mingi kwa sababu ile ni kama academies. Academy tunaanza tunatengeneza watoto, ukitosha kama uko primary school ukimaliza class 8 pale tunaweza kutafutia shule venye tumefanyia wengine. Na ukiwa pia secondary school ukimaliza form 4 tunatafutia vitu kama college. Ukienda pale unaenda unasoma kwa nini course kulingana na grade yenye umepata pale secondary school.
Kwa hivyo wewe ni coach wa kujitolea ama umepewa kazi na watu wengine?
Sijapewa, mimi nilijitolea kwa sababu nilipata watoto hapa walijiwachilia, wengine wameingia kwa mambo ya mihadarati, so niliamua nikatengeneza team ili pia wakuwe busy kila wakati. Shule ikifungwa ndio hiyo tuna train pamoja ili wasikuwe idle. Na mambo ya idle inafanya mambo ya mihadarati inakuwa hapa mingi sana Taita Taveta, lakini watoto wakitoka shule pale wana train, ikifika jioni wanarudi manyumbani zao, inakuwa kazi rahisi. Wakienda pale wamechoka, hawezi kumbuka vitu zingine. Yeah.
Na ushawahi kujaribu kuomba usaidizi kwa serikali ya kaunti na ama pengine waziri wa sports ndani ya kaunti?
Nilijaribu lakini si kwenda kwa waziri wa sport, nilijaribu nilienda nikaona mbunge wetu Shake sahi na aliniambia ataniita, ndo bado nangoja kama ataniita ndo tupange ili tusaidie watoto.
Umesema umecheza mipira wapi na wapi?
Mimi nimechezea ball yangu, nilianza secondary school, nilicheza mpaka Rwanda, nika East Africa, nikachezea pia Ulinzi under 20 Kenya, ambapo si ndo tulichukua hiyo kikombe. Na pia nimechezea Migori Youth, NSL, nikachezea Mwatate na pia nikachezea Nakuru All Stars nikicheza NSL, National Super League. Yeah.
Na huko kote ulikotoka ulikuwa unapata support ama bado support kutoka wakati huo mpaka leo huwa hupati?
Hapana, hatuna support. Support yote hakuna mpaka saa hii nang'ang'ana, mpaka saa zingine unaenda una lose hope, lakini nasema tu ni Mungu ndo atakusaidia. Ambapo ningepata support saa hii tungekuwa juu, hata tungekuwa na academy tusaidie watoto. Mtu akitoka mbali kwa sababu zoezi ni pale, hawezi toka sijui wapi, anarudi jioni, inakuwa changamoto. Juu hata kama saa hii unapata zoezi ilikuwa ngumu, natoa watoto pale, nachukua watoto Mwatunge, wengine nachukua pale Mzwanenyi, ndio tuende tu train. Ikifika tena jioni nawabeba tena na pikipiki tena nawarudisha. Hapo hizo ndio imekuwa changamoto. But ningeomba kama tunaweza pata nafasi, kama tunaweza pata hata kama kanyumba hivi, watoto wanaishi tu hapa, kwa sababu wasichana wako na talent hapa, lakini wanakuwa wasted. Yeah.
Naam, unapofanya hayo mambo yote, shule zinaku appreciate ama pengine wazazi kuna chochote wanafanya kukuonesha kwamba unasaidia watoto wao?
Wazazi pia nilienda nikawaeleza, mpaka hata kuna watoto nilienda nikakaa na wazazi, na wazazi ndo wakanipatia watoto ni watrainishe tukae nao, lakini support ni ile tu asanti asanti, kwa sababu pia Mungu ndo anajuanga. Unaweza ukisaidia mtu usiende ati nilisaidia mtoto wako unataka pesa ama nini, ni ile tu kujitolea, ambapo watoto wazazi wana appreciate. Yeah.
Hiyo ni talent uko nayo na pengine matumaini yako sasa?
Mimi matumaini yangu mimi naomba tu Mimi kama coach naomba nione wengine pia wacheze kama mimi ama wengine wanishinde zaidi, kwa sababu mimi nilicheza lakini sikuwa nimelipata mtu wa kunishika mkono. Sasa mi naomba tu kenye au kwa hao vijana one day pia wacheze mpaka kule ng'ambo, waonekane kwa TV. Unaona, hiyo ndio maono yangu, nitengeneze watoto waanze kuonekana, at least waanze kuwatoa. Yeah, hiyo ndio maono yangu.
Okay.
Yeah.
Na unajishughulisha na nini siku hizi?
Saa hii mi kazi nilikuwa nafanya kazi pale Sisal, lakini kulingana na kiangazi saa hii mi niko tu kwa bodaboda. Yeah, hiyo ndo nasukuma naye na familia.